Katika habari nyingine, Benki ya Dunia imesema imeendelea kufanya mazungumzo na Tanzania kuhusiana na matumizi ya fedha ikiwemo ubadhirifu uliofanywa katika akaunti ya Tegeta Escrow uliosababisha kusimamishwa kwa misaada ya kusaidia bajeti ya nchi. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia hapa nchini Philippe Dongier amesema wanamaliza maongezi na serikali na punde wataanza kutoa msaada ya fedha ikiwemo kupatia Tanzania mkopo wa dola milioni 1 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 1.8 kuanzia wiki kadhaa zijazo. Dongier amesema mkopo huo utatumika kusaidia katika miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na maboresho makubwa ya miji na majiji hapa nchini ikiwemo jiji la Dar es Salaam ambalo vijana ambao wengi huja Dar es Salaam kutafuta ajira na biashara ili kufanya wajikwamue kiuchumi.
Metropolitan project, which is $300 million. You know that by 2030, there will be a very large population in Dar es Salaam, to be more than 10 million residents. You know also that there is more than who enter the job market every year, and many of them come to Dar es Salaam looking for jobs. So the actions being taken in the next 5 years will be really critical to help determine if Dar es Salaam can become a thriving metropolitan area that, as the Permanent Secretary says, provides improved quality of life for the residents, in particular the low-income residents, but also being a megacity that allows enterprises to thrive so that they create many productive jobs to make the citizens of Tanzania highly productive.
Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni ELIKUNDA Materu, nikurudishe kwake Peter Ogola.